Una shida gani? Maana naona wanipigie simu sana. Na sidhani kama tuna biashara nyingine ya kufanya mimi na wewe.
Davai, hebu kuwa mtulivu kwanza. Yaani ungejua kitu ambacho kimenileta hapa, hata usingekuwa unaniuliza hayo maswali. Cha msingi unachotakiwa sasa hivi ni kukaa ukatulia na ukanisikiliza. Dada yangu, naona kabisa unaenda kuwa na amani sasa. Kwa sababu mtu ambaye alikuwa anakukosesha furaha kwenye ndoa yako, cha moto ameshaanza kukiona. Yaani hapa ninapokuambia yuko hoi anapumulia mashine. Na hiyo mimba yake aliyokuwa analingia utafikiri yeye ndo mtu wa kwanza kushika mimba kwenye hii dunia. Na hii imeshatoka tayari.
Yesu wangu. Umemfanya nini mtoto wa watu?
Sasa mimi nimefanya nini? Mimi nimepigiwa simu na watu wake wa karibu kwamba Mati anaumwa, yupo hoi, inasemekana amepewa sumu. Kwa hiyo mimi sina uhakika, ila ninachojua Mati anaumwa, yuko hoi, amelazwa hospitalini. Kwa hiyo mimi taarifa nilizozipata ni hizo, na ndio maana nikaona nikuletee.
Kase, naomba usinitafutie matatizo. Hivi unajua nakujua vizuri wewe? Nakujua vizuri, najua tabia yako, najua roho yako. Tena nakumbuka mara mwisho uliongea kwamba nitamfanyia kitu yule dada. Listen, mimi sitaki shida, sitaki matatizo kabisa. Kama umemtendea vibaya yule dada wa watu, jiandae. Sijui unanielewa? Yaani usinihusishe kwenye hayo mambo yako. Alafu isitoshe nilikwambia kabisa, hakikisha unamuacha huyu dada wa watu endelee na maisha yake. Muache endelee na wewe ukang'ang'ania. Kama umeshamfanyia kitu chochote kibaya, naomba uishi huko huko.
Davai, mimi nimekwambia sijamfanya chochote. Yaani mimi nimepokea taarifa kama wewe tu nilivyokufikishia taarifa. Mimi mwenyewe imenishangaza na imenishtua. Huwezi jua pengine na maadui wengine tofauti na sisi. Kwa hapa cha msingi ni kwamba ufurahie. Pengine Mungu ameamua kutusaidia au kuna mtu mbadala yetu anafanya. Ni kitu cha kushukuru. Na ndio maana mimi nikaamua kulileta kwako dadangu, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinakunyima faraja muda mrefu, kinakutesa. Kwa sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Mimi nimefanya kwa wema wala sio kwa ubaya. Nashangaa unavyonihisi mimi naweza nikafanya hivyo. Usifikirie mimi ninavyokusaidia wewe naweza kumsaidia kila mtu, ni upendo.
Ngoja nikwambie Kase. Hii leo iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Narudia tena, usije ukaniambia kitu chochote. Usije ukanihusisha kwenye mambo yako yoyote yale. Mimi nilishamalizana na wewe, nilishamalizana na Mati. Sina biashara yoyote ya kuongea na wewe hivyo. Nenda.
Sawa. Lakini kaa ukijua yule bado ni adui yako, na hiyo haiwezi kubadilika hata siku moja. Na kitu ambacho haukijui, Manyanya anawekeza pesa na nguvu nyingi sana kwa yule mwanamke. Kwa hiyo kama upo tayari kufilisika na kuanza upya, sawa, hamna shida.
Nenda. Toka.
Sawa. Lakini mimi bado nipo upande wako siku zote. Wewe ukinihitaji usisite kuniambia, sawa? Kwa heri.
Saizi.
Salama. Pole.
Wani?
Jamani, si una mgonjwa wewe?
Wewe umejuaje haya mambo?
Jamani, kwani bado tunaendelea kufichana? Kuna kipi ambacho mimi sikijui? Nasikia mwanamke wako anaumwa.
Listen, Violet. This is very serious issue. Yaani kama kuna jambo ambalo hutakiwi kuleta nalo masihara ni kuhusiana na hili tukio.
Na hakuna mtu yoyote ambaye anajua mpaka sasa hivi zaidi ya daktari na wale wahusika ambao walikuwepo pale eneo la tukio. Wewe uko nyumbani na sasa hivi unakuja kunipa taarifa ambazo sikutegemea kabisa kuzipata sasa hivi. Violet, umetoa wapi hizi taarifa? Kama kachawi kuchape na kabusu msafirisho. Pole mama. Come on.
Mke wangu. Wapi saizi usiku kama huu na mavazi kama haya?
Jamani, kwani cha ajabu nini hapa? Halafu kingine, sio kila safari lazima tuulizane.
Wewe ni mke wangu na naki ya kukujua saizi unataka kwenda wapi? Na umevaa hivi mavazi ya ajabu ajabu, uone ukienda huko nje unanizalisha mimi.
Bwana wewe, inaenda tu hapo mara moja usiku mwema.
Mke wangu.
Hebu naomba pesa yangu. Naomba usiendelee kunizungusha, sitaki sijui tigo pesa, sijui nini. Jana hatujakubaliana hivyo kabisa.
Sikiliza, kwani mimi nimekupanga nini? Nimekwambia nasubiri maokoto hapa ingie. Dakika 5 yenyewe nyingi nakupa hela yako na jichenge 50,000 kitu gani unataka kunichoresha kwa sababu 50,000 bwana?
Mimi ninachotaka ni pesa yangu baba, upo. Usiku kucha umenigeuza huku na huku, afu sasa hivi unaniambia eti niambie maokoto.
Sikiliza wewe, chenge 50,000 kitu gani unataka kunichoresha kwa sababu 50,000 bwana? Acha kunipigia kelele.
Ah, kwako ndogo. Sasa nakwambia nakujazia nzi sasa hivi. Naomba hiyo pesa.
Sasa
Nakwambia na sasa nasema hivi. Hiyo biashara hiyo. Yaani fanya hivyo hivyo kama tulivyokubaliana kwenye hiyo biashara, sawa eh? Mimi naenda nyumbani, nikifika tu nipigie simu. Oya, hebu sikia guys. Hebu naomba pesa yangu. Sasa naenda nyumbani, sawa? Kama nikifika hujanitumia pesa yangu kwenye simu, nakuja kukujazia nzi hapo hapo kwenu. Mwangalie kwanza.
dakika 5 nyingi pesa yako unaipata.
Dakika 5. Wanaume wengine sijui mkoje bwana.
Mimi nafikiri ndugu yangu ndio hivyo. Sidhani kama upande wa serikali uko sawa ama hauko sawa.
Serikali iko sahihi ndugu yangu. Ule mji wa watu, huwezi kutoka vamia vamia kienyeji yenyeji. Afu kizingatia Dubai, Dubai, Baba Nasri. Kweli? Lazima kidogo ndugu yangu hapo ujipate masuala ya maokoto. Tafuta passport, jitengenezee passport, unatoka hapa unamfuata mkeo kule Mama Nasri.
Sasa hizi
Salama.
naona vikao asubuhi asubuhi kwenye mageti ya watu. Nahisi kikao kitakuwa kimeisha.
Sisi ndugu yangu. Poa, tutaongea basi.
Baba, kwa heri.
Tutaongea baadaye.
Hapo.
Mlango vipi? Usitaka unaweza.
Asante shemeji yangu.
Karibu sana, karibu nyumbani.
Asante. Nakuona.
Nipo,
Si uko mwenyewe?
niko mwenyewe.
Mimi mwenyewe nyumbani nilikuwa mwenyewe hivyo hivyo kama ulivyo wewe mwenyewe hapa. Rafiki yako hayupo, ameondoka kazini. Sasa si unajua tena kukaa peke, yaani kukaa mwenyewe inavyochosha.
Pole.
Asante, ila nikaona sio vizuri kukaa peke yangu nyumbani wakati shemeji yangu yuko tu hapa karibu. Nasema nije nikusalimie, tupige stori mbili tatu hivi.
Shemeji, unajua mpaka sasa hivi mimi sijakuelewa na maana gani. Yaani jamaa yupo. Kwa hiyo umekuja huku kuja kupiga story. Kweli?
Kwani shemeji wewe usichokielewa nini hapa? Mimi nimekuja hapa tupige stori. Kwani wewe hautaki kukaa na mimi? Shem bwana.
Hebu jiheshimu bwana. Alafu sikiza nikwambie. Naelewa kila kitu kuhusu wewe. Sio, umenielewa? Usizani akili yangu inafanana na ya kwako. Mimi sio mpumbavu. Sasa basi, naomba urudi kwako. Sitaki matatizo na mtu. Nakuheshimu sana ndugu yangu. Mimi na wewe ni sawa kama ndugu. Sijui umenielewa? Naomba uende. Nimemaliza.
Hamna shida, sihangaiki na watu ambao hawajui vitu vizuri. Ukiwa tayari utaniambia. Mlango uko wazi.
Hayo ndo matokeo ya mkeo. Na sidhani kama utakuwa umefanya maamuzi tofauti au ulichokifanya, sidhani kama utakuwa hauko sahihi. Kwa maana nilikuwa nashuhudia mengi sana. Lakini si unajua sisi binadamu, naweza kuja kukwambia alafu ukaniona mimi mbaya, ukaniona mimi nataka nigombanishe ndoa yako. Na siku zote dini inasema atakayevunja ndoa ya mwenzie bila sababu za msingi huwa anapata dhambi. Kwa hiyo mimi sikutaka hayo yote yatokee, na ndio maana ikabaki kuwa siri yangu. Hivyo tu ndugu yangu.
Mimi sina la kuongea, kikubwa tunasema nashukuru kwa yote, sababu siku zote wanasemaga rafiki mwema ni yule ambaye anamuelekeza mwenzie mambo mazuri. Ila umekosea kitu kimoja. Siku nyingine kama utakuwa unaona cha kwangu huwa kinaenda tofauti, usisite kunijulisha kwa lolote. Sisi waga tukiambiwa watu wengine waga tunatafakari, tunachunguza. Sasa leo hii kama ningekuwa mimi mwenyewe sijui mpaka leo na wewe umekaa kimya, na maana singekuwa nadhalilika ndugu yangu.
Ni kweli. Ni kweli ndugu yangu. Basi mimi nafikiri tuache niende.
Sawa.
Mimi acha niende nikaangalie na majukumu mengine. Si unajua tena.
Haina shida ndugu yangu, mimi nipo bwana. Maana sina hapa nilipo unaponiona sijisikii kula, sijisikii kufanya chochote, naona nimetulia hapa ndugu yangu.
Ah, poa bwana. Ndio ukubwa huo ndugu yangu bwana. Maisha ndio yanavyokwenda. Ili maisha ili yaende lazima kukutana na changamoto tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Poa basi ndugu yangu.
Ehe. Na hayo mabegi wapi? Nakuuliza wewe, na hayo mabegi wapi? Usinitumbulie macho mie. Yaani mtu asijipate kidogo tu, mkiona kidogo ana viela mmefika. Eh? Kwanza sheria za nyumbani kwangu kama kaka yenu hajakwambia, mtu haji bila taarifa. Hizo ndo sheria nilizoweka katika nyumba yangu. Mtu hawezi kuja bila taarifa. Wewe vipi? Unavamia majumba ya watu? Eh? Kila nyumba ina sheria yake. Au ndo wache wenyewe wa familia nyie?
Jamani wifi.
Wifi yako nani? Tena ukome na ukome, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu. Kwa nyumba kama hii unaweza ukaishi wewe? Muone.
Samahani wifi yangu.
Sasa wifi yako nani? Hem, toka kwanza. Toka.
Ah, kwa heri, utamsalimia kaka.
Toka.
Nimerudi tena. Yaani mambo yameenda ndivyo sivyo kabisa. Dawa ulionipa nimetengeneza kama ulivyoniambia, nimenuia kila kitu, nimeomba kila kitu, mume wangu atulie, awe msikivu, lakini ndio kwanza mambo yanazidi kuharibika. Yaani ya leo afadhali ya jana. Yaani mambo yamezidi kuwa mabaya. Mimi naomba unisaidie mganga. Mimi naona ile dawa kama vile haijafanya kazi. Kwanza naomba unisaidie maana sielewi kabisa.
Sielewi hata nafanya nini.
Sasa naona mume wako bado anazidi kuwa kiburi, anakemea majini yetu. Sasa inabidi nikugee dawa kiboko yake, kiboko, kiboko, kiboko. Shika hii, shika hii dawa, hiyo ndo kiboko yake. Hiyo dawa nilokupa kaweke kwenye kichago chake anapolalia, sawa? Kaweke kwenye mto, unanielewa? Unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Mume wake, mume wake.
Naomba sana mume wangu Chola nipende mimi tu. Yaani asimuone mwanamke mwingine yoyote yule. Akiniona nione kama mama yake mzazi. Akiona wanawake wengine waone takataka ovyo ovyo, yaani asiwe ananipiga, aache mchezo wake wa kunipiga, anione kama malaika. Yaani anisamini, anipende, anipende kuliko kitu chochote. Naomba sana. Wanawake wengine tuwaona waone takataka, mimi ndo kusema, mimi ndo mimi kwake. Chola, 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 akili yako naikamata. Akili yako naikamata yote naiweka hapa. Naomba moyo wako ukiniona urukeruke kama ile dawa inavyorukaruka. Safi.
Simu ya kwangu.
Hiyo ni simu yako.
Alafu kwa ruksa kuchukua simu yangu ucheze nayo.
No. Na maana mimi kuchukua simu yako kuchezea mpaka nipewe ruhusa. Nashika simu yako naangalia angalia pengine kuna vimada vinakusumbua, maana nyewe wanaume hamueleweki.
Vimada? Kwa mimi na vimada? Mimi na vimada? Kwa mwanamke anakuwa mpumbavu. Mshenzi. Ukoma kuchukua simu ya mwanaume mshenzi wewe.
Mbona mambo ndo yanazidi kuwa magumu? Yaani mume wangu habadiliki. Kipigo kila siku, yani kipigo kila siku. Yaani kila siku zinavyozidi kwenda, mimi ndo ninavyozidi kuchafuka sura yangu. Mimi nilijua mume wangu labda atabadilika. Dawa ulionipa nimerudia, nimefanya vizuri. Lakini mambo bado ni yale yale. Hebu nisaidie, nifanye nini nimtulize huyu mwanaume?
Pole sana, naona umevimba, naona amekudunda kweli kweli, kakudunda, naona kakudunda, pole sana lakini
Basi kama kawaida yetu, vile vile tunaendelea pale pale tulipoweza kuishia, na huu ndio utamu ambao upo katika movie yetu ya Dunia. Basi hapa sasa matukio na kila kitu ambacho kimeweza kutokea katika episodi iliyopita, sasa hivi tunakuja kuona mwendelezo wake, na hiki ndicho ambacho kila mtu alikuwa anakisubiri baada ya kutaka kujua nini ambacho kitakuja kumkuta bibi Violet. Lakini jambo ni moja tu, wewe cha kufanya onyesha upendo wako kwa kufanya kitu kama hiki. Usiache kumwaga makopakopa yako, yaani namaanisha kwenye komenti hapo chini mwaga makopakopa yako kama unaikubali na kuipenda movie yako ya Dunia, na kama unaamini Dunia inakufundisha na inakupa mwongozo, mwaga makopakopa ya upendo. Na kama unamkubali ndugu yetu Manyanya katika hili ambalo anaendelea kulifanya, basi wewe mwaga makopakopa ya upendo. Lakini pia kama wewe ni Team Vai, basi mwaga makopakopa ya upendo. Kama unaamini Vai anakwenda kumnyosha Manyanya na kumfanya Manyanya sasa hivi arudi kutaabika, basi mwaga makopakopa yako. Lakini kama unamkubali Mati, mwaga upendo wa makopakopa. Na kama unamkubali Bibi Kathe, mwaga upendo wako wa makopakopa. Yani hapa kuna timu kama nne hivi, timu Manyanya na timu Mati, pia timu Kathe na timu Vai. Basi onyesha upendo wako bila kumsahau mwanetu, yani mtaalamu wetu Paka la Baa Mudi Muzungu, yani huyo ndo mtaalamu kabisa. Basi mwaga makopakopa yako ya upendo kama unamkubali na kama unaamini Cindy atarudi kwa Mudi kwa kumpigia magoti, mwaga makopakopa ya upendo. Lakini jambo lingine, usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako, una nini cha kuwaambia hawa watu? Basi hapa sasa ndipo Manyanya anapokwenda kufanya matukio ya kuweza kuzidi kumuumiza bibie Vai. Lakini Vai sasa hivi hawezi kusikia tena maumivu kwa sababu dawa anayo na ujanja tayari ameshaweza kuupata. Yani Vai sasa hivi ameshaweza kujua wapi pa kupiga. Kwa hiyo Manyanya anatakiwa ajiandae kisaikolojia. Tayari Vai ameshaweza kujua wapi pa kumpigia Manyanya na yeye anapata starehe ambayo Manyanya alikuwa anaipata. Yani hapa mwendo wa weka tuweke. Je, hiki ambacho Vai anakifanya anakosea anapatia? Lakini je, kwa nini Manyanya anaendelea kukaa na bibi Mati? Je, Manyanya ataendelea kumuoa Mati? Basi hapa ndipo mtihani unapokuja kutokea. Kathe bado anaendelea kumuinda bibi Mati na kutaka kuweza kumdhuru na kumfanyia vitu vya tofauti tofauti. Anatamani kumuua, anatamani kumfanyia kila kitu, lakini mwisho wa Kathe utakuwa ni upi? Basi twende na mimi moja kwa moja mpaka mwisho ili uweze kujua sasa, maana hapa na kuja kukufungulia kodi na kukupa kila kitu ambacho wewe unataka kukijua kuhusiana na movie yetu hii ya Dunia. Basi hapa utakuja kujua sasa nini ambacho kimekuja kumtokea ndugu yetu Mudi baada ya kutoka hospitali na nini ambacho Mudi anakifanya sasa. Mudi sasa hivi anaendelea kupambana na maisha yake, lakini bado Cindy na Amani kisanga bado kinaendelea. Amani amezidi kumfanyia vitu vya hovyo Cindy, lakini sasa hivi ni muda wake wa yeye kuweza kulambwa kichwa. Yani Amani sasa hivi atakuja kujuta na kuweza kulia. Yale mambo aliyokuwa anamfanyia Cindy sasa hivi yatakuja kumgeukia na kuweza kumrudia. Tayari ameshaanza kupiga magoti na tayari ameanza kulialia bila kujua kwamba Cindy tayari ameshaweza kufa moyo. Yani sasa hivi hakuna anachokijua wala anachokielewa. Basi Mati na yeye atakuja kusanuka na Mati atakuja kupambana na bibie Kathe, kwa sababu tunakoelekea Mati anajua kabisa kwamba Kathe ndiye adui yake na vyote ambavyo vinaendelea na vinazidi kufanyika sio kwamba ajui, bali anamlia timing tu Kathe ili aweze kuja kumlipua na kumbutua. Basi hiki ndicho ambacho kimeweza kuja kutokea. Usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Na baada ya hapo usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya wewe kila siku uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zetu. Lakini pia twende pamoja na mimi mpaka mwisho ili uweze kujua misala na visanga vyote ambavyo vinakuja kutokea katika movie yako hii ya Dunia.